Taarifa za dawa za kulevya ni taarifa ambazo zinaongelewa kwa upana wake duniani kote. Inawezekana hii ndio vita kubwa ambayo inapiganiwa na mataifa yote duniani, na ni biashara ambayo inaingia kwenye biashara kubwa zaidi duniani. Lakini ziko baadhi ya nchi ambazo ukikamatwa kwa kesi ya namna hii, ndugu yangu, sali sala zako za mwisho, kwa sababu hakuna sali ya mtume kwenye kesi za namna hii. Kwa mfano, nchini China ukikamatwa na madawa ya kulevya, ndugu yangu, umekwenda na maji. Ziko nchi zingine mbalimbali, ukikamatwa na kesi za dizaini hii, ndugu yangu, ni lazima usali sala zako za mwisho, kwa sababu hizi ndizo kesi pekee ambazo msamaha wake ni wa asilimia ndogo kweli kweli. Lakini leo sitaki kuzungumzia waathirika wa madawa ya kulevya. Nitakwambia ripoti moja kutoka HONGKONG. Hii inatoka mwaka 2013. Hapa tunakutana na barua ya Mtanzania ambaye kwa sasa yuko gerezani HONGKONG, na huko alihukumiwa miaka 21. Kosa lake kubwa ni kukutwa akiingiza madawa ya kulevya HONGKONG. Na bwana huyu kukaa gerezani na kuona hakuna matumaini yoyote ya yeye kuweza kusaidiwa na wale wote waliomtuma kwa kazi aliyokwenda kuifanya HONGKONG, aliamua kuandika barua akijaribu kuomba msaada na kusisitiza Watanzania wengine wote ambao wanajihusisha na biashara hii ya madawa ya kulevya na ambao wamekuwa ni punda wanaotumikishwa, wanaotumwa mipaka na mipaka kwa ajili ya kusafirisha na kuvusha dawa za kulevya. Barua iliyoandikwa na Mtanzania huyu akiwa gerezani HONGKONG ni barua yenye uchungu kwelikweli, na barua hii aliiandika tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2013. Na barua hii nitakusomea mwanzo mwisho. Huyu ni Mtanzania mwenzetu. Barua hii ilianza kwa kichwa cha habari ilisema kwamba wafanyabiashara wa madawa ya kulevya nchini Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, sitopenda kurudia yale yote niliyosema katika barua za awali. Mimi ni punda mbebaji wa dawa za kulevya, sio tajiri mfanyabiashara wa madawa. Nimekamatwa HONGKONG mwaka 2012, nimehukumiwa mwanzoni mwa mwaka 2013. Kifungo changu ni cha miaka 21 na nusu. Mimi sio mhalifu, mimi sio jambazi, mimi sio muuza dawa za kulevya. Sijawahi kubeba, kunyanyua wala kumzuru mtu mwingine. Nina elimu ya kidato cha 6 na shahada ya mafunzo ya ufundi wa VETA. Nimeshaajiliwa na kampuni ya Said Salum Bakhresa, kiwanda cha bia TBL na kiwanda cha simenti zao. Hili ilikuwa mwaka 2008. Nimepoteza ajira yangu, tangu hapo sijawahi kupata ajira ya kudumu. Nikabaki kuhangaika na vibarua, lakini kadri siku zinavyokuwa zinazidi kwenda na hali yangu ngumu ya maisha ndivyo ilivyokuwa ikinikabili. Mimi ni baba wa familia, nina mke na watoto watano wenye umri wa kuanzia miaka 16 hadi miaka 3. Kuendesha familia ya watu 7 bila pato la kudumu na bila ajira sio mtihani mdogo. Nimehangaika na kutaabika sana katika njia halali ya kutafuta riziki ya familia. Nimefanya vibarua vya kila aina, nimebeba zege, nimeshusha boksi, nimeuza vocha za simu, kila kibarua ili familia yangu ipate angalau mlo mmoja na sehemu pa kujistiri. Sijawahi fanya uhalifu hata mara moja katika maisha yangu yote Tanzania. Mimi nilikuwa mmoja katika mstari wa mbele kupiga vita madawa ya kulevya pamoja na biashara za madawa ya kulevya. Sidhani kama kuna mtu anapenda kuona kaka yake, dada yake, shangazi yake, mjomba wake au binamu yake anaathirika na madawa ya kulevya, au mzazi aone mwanaye anatumia madawa ya kulevya. Dawa za kulevya ni shetani, na anayejituma kuuza au kubeba dawa za kulevya anamtumikia shetani. Mimi nilishindwa na nguvu na tamaa ambazo shetani aliziweka mbele yangu na kujikuta natumiwa na shetani kuwa mtumwa wake. Nina majuto na majonzi mazito. Waswahili wanasema majuto ni mjukuu. Ndugu zangu, najuta kila siku, nalia peke yangu na kujiuliza ni shetani gani huyu aliyenipoteza kiasi hichi. Si tu miaka mingi na migumu ya jela, bali ni kupoteza familia ambayo ipo katika shida zaidi yangu. Tangu kukamatwa mpaka leo hii hakuna msaada wowote kutoka kwa wenye madawa. Mimi napata tabu, yeye bado anatuma punda wengine, bado anapoteza maisha ya Watanzania walala hoi. Anatumia umaskini wetu, shida zetu kututoa sadaka na kuangamiza familia zetu. Kweli tuna shida, matatizo yetu ndio yanayotupelekea katika upunda, lakini matajiri wa dawa za kulevya ni wauaji. Wanajua bara la China hawana huruma na binadamu au Watanzania wenzao. Wengi wetu tumedanganywa, Hong Kong ukikamatwa miaka 2. Tulivyokamatwa tumejua ni kifungo cha maisha, sio masiala. Mtanzania anayefungwa kifungo kidogo ni miaka 8, nane kavu, bila hata siku moja kupungua. Ndugu zetu upande wa China bara wamekuwa vibabu kwa shuruba za kazi ngumu, vyakula vibaya na jela dume zaidi ya Segerea au Maweni. Kinachoniuma zaidi, matajiri zetu wanasinzia bungeni, watoto wa viongozi wa ngazi za juu, makada wa vyama, wachungaji, wafanyabiashara mashuhuri. Kinachonisikitisha ni kushindwa kutuangalia wakati nyie ndio mmetutuma. Mmeharibu maisha yetu na kusambaratisha, kama sio kuteketeza familia zetu. Hata tukitaja majina yao, serikali na vyombo vya dola na wanasiasa ni moja ya wote ambao kwenye mtandao. Sisi tunasema kwa serikali, endeleeni kukumbatia nyuki wakiwang'ata, ndipo mtajua uchungu wake. Watanzania wenzangu, msidanganyike, upunda haufai. Hong Kong au China bara usitue mguu. Mtu akikufuata kukushauri ubebe madawa, mpeleke polisi, huyo ni muuaji. Mimi ni Mtanzania Jamali Sadiki, jela Hong Kong. Hii ni barua ya Mtanzania mwenzetu aliyoko Hong Kong. Amefungwa miaka 21 na nusu na alifungwa tangu mwaka 2013 hadi sasa yuko jela, maskini ya Mungu. Na barua yake aliyoiandika humu ndani inaonyesha kwamba anafahamu na anajua fika wale wote wanaohusika na biashara ya madawa ya kulevya. Licha ya kujua fika wale wote wanaojihusisha na madawa ya kulevya, lakini kwenye barua hii ya awali hakutaka kuwataja, ila lawama zake na shutuma kubwa ni kwa watu walioko ngazi za juu, ni kwa watu wenye nyadhifa za juu serikalini. Labda yawezekana wanafahamu fika na wanajua kila kitu kuhusiana na madawa ya kulevya. Leo nimeona tuangazie moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikiwatesa vijana wengi, hasa vijana wa Tanzania. Vijana wanapitia changamoto nyingi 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 kweli kweli. Nitategemea kuiona komenti yako, ushauri wako, mawazo yako kuhusiana na hii barua ya Mtanzania wa mwenzetu Jamali Sadiki ambaye kwa sasa yuko jela kwa miaka 21 na nusu huko Hong Kong.